Wiki moja kabla ya uchaguzi, matatizo ya kiutendaji ya mpangilio, kutoaminiana kwa wapinzani kuelekea mchakato mzima na mapigano mashariki mwa nchi yanaongeza hali ya wasiwasi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mnamo Disemba 20, karibu wapiga kura milioni 44 kati ya jumla ya wananchi milioni 100 watakuwa wakimchagua rais wao, lakini pia wabunge wao wa kitaifa na mikoa na madiwani wao wa manispaa. Zaidi ya wagombea 100,000 wako katika safu ya uchaguzi nne kulingana na tume ya uchaguzi nchini DRC CENI, ikiwa ni pamoja na wagombea 22 wa kiti cha urais. Kulikuwa na wagombea 26 wa urais mwanzoni mwa kampeni rasmi mnamo Novemba 19, akiwemo rais wa sasa Felix Tshisekedi mwenye umri wa miaka 60 ambaye anagombea muhula wa pili wa miaka 5. Lakini wagombea wane wa upinzani walijiondoa na kumpendekeza mfanyabiashara tajiri na gavana wa zamani wa mkoa wa madini wa Katanga Kusini Mashariki, Bwana Moses Katumbi mwenye umri wa miaka 58 ambaye anafanya mikutano nchini kote.
Jésus le Dieu Tout-Puissant.
Upinzani bado umegawanyika na hata kama lolote linaweza kutokea hadi siku ya uchaguzi, mgombea mmoja anaonekana kuwa haiwezekani. Uchaguzi huo ukichezwa kwa duru moja, wengi wa wagombea walikubali kwamba ugombea huo ulikuwa muhimu ili kujipa kila nafasi dhidi ya rais anayemaliza muda wake Bwana Felix Tshisekedi, lakini ni wachache walio tayari kujiweka kando kwa manufaa ya mwingine.